Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari za mchana mabibi na mabwana ambao mnaangalia, lakini pia ni seme asante kwa media zote ambazo zimeweza kufika hapa leo. Ilikuwa ni muda mchache, lakini nikasema sio vibaya nikiondoka na baraka. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ya kila siku ambayo tunapita. Nimewaita hapa kwa mambo mawili muhimu. Kwanza kabisa ni kuomba radhi kwa clip ambayo imekuwa ikitembea, ambayo ina lugha ama inakiuka maadili ya Kitanzania. Kama kaka, kama legend, kama inspiration to this industry, nina watoto wa kike na wa kiume na naamini pia wameona, na nikasema nichukue muda huu kuomba radhi kwa sababu nilikuwa na hasira. Mimi ni mwanadamu ambaye sijatimia, sina mbawa, lakini sijatimia. Kwa hiyo pengine nilitoka nje ya misingi, niombe radhi kwa BASATA, niombe radhi kwa Watanzania, mama zangu, baba zangu, dada zangu, wadogo zangu ambao kwa namna moja ama nyingine wao ndo mhimili ya hii game. Naomba sana radhi. Lakini kitu cha pili ambacho nimewaitia ni kujaribu kuwaweka wazi kwamba tarehe 6 mwezi wa 3 March, siku ya Jumamosi, nitakuwa Zanzibar na naondoka leo saa 10 kwenda kufanya maandalizi ya show yangu ya miaka 10 ambayo sijakanyaga kwenye ardhi za Zanzibar. Ilianza Morogoro, nashukuru watu wa Morogoro wamenipa support, tumefanya kitu kikubwa. Lakini mimi ni mpambanaji ambaye natafuta riski kama wasanii wenzangu, kama kaka zangu wengine katika njia zenu tofauti, na siamini katika kukaa nyumbani, naamini ni muda sahihi kwa kushirikiana na Strong, Big the Strong Promotion kutoka Zanzibar. Huyu ni manager wa KCB Zanzibar. We are talking about big people on the table. Tunaweza tukawa wachache, lakini content imetimia. Kaka yangu wa siku nyingi anafuatilia, anaona, anasema kwamba QCHIEF, twende Zanzibar tuvuke maji, tuwashawishi watu watoke. Ni miaka 10 hujagusa ardhi na nadhani watu wamekumiss na wewe umewamiss. I think it's high time tufanye kitu kikubwa. Kwa hiyo hii ni show ambayo it's a visit to Zanzibar, lakini ni 10 years ambapo sijafika Zanzibar. Kwa hiyo karibuni sana. Pembeni yangu kama nilivyosema ni manager wa KCB Zanzibar, Big the Strong. Yeye atajitambulisha Mr. Rashid kwa heshima na taadhima. Please, karibu sana.
Yeah, shukran sana. Kwanza kabisa tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Nafikiri QCHIEF amemaliza kila kitu. Lengo la msingi kwanza kabisa ilikuwa ni kuomba samahani kwa Watanzania kwa sababu tumekaa chini tukamshauri kwamba njia alizopita sizo, na akiwa kama msanii ambaye lengo ni kuburudisha pamoja na kuelimisha, basi tukaona misingi ambayo alipita nayo haiko katika lile lengo la kuelimisha na kuburudisha. Kwa hiyo tukaona ni vyema turudi, kwa sababu alipita kwenye media, basi turudi pia katika media na kuweza kuomba radhi kwa yale yote ambayo yaliyotokea. Lakini hii haina maana kwamba jambo la msingi lililomsababisha akapaniki na yenyewe tumelisamehe. Hapana. Jambo la msingi ambalo lilimsababisha paniki lipo katika misingi ya kisheria, linaendelea kama kawaida, lakini maneno aliyoyatoa yale ambayo ni maneno ambayo hayaendani na hadhira ya watoto wetu pamoja na wakubwa wetu, basi hayo ndo anayoombea samahani kwa siku hii ya leo na siku zingine zote zijazo. Kwa hiyo naomba pia kwa niaba yake Watanzania Tuweze kumsamehe kama binadamu, kwa sababu no one is perfect na kila mtu anakosea katika style ambayo anaweza kukosea yeye. Q Chillah ameweza kuonekana kwa sababu ni mtu mkubwa, ni legendary, ni mwanamuziki, yupo kwenye media saa zote, ndio maana watu wengi tumejua kosa lake. Lakini angekuwa ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe, ina maana ili kosa lake tungekuwa tumelijua katika hizo level zetu za chini tu. Kwa hiyo kwa niaba yake pia naomba radhi kwa Tanzania kwamba tumsamehe ili at least na yeye aweze kuendelea kutafuta riziki yake katika uzuri kabisa.
Tarehe 6.
Mimi kama Big the Strong Promotion amenitambulisha kivingine, lakini hapa siko katika hilo. Hapa nipo kama Big the Strong Promotion ambaye nipo katika, yuko chini yangu sasa hivi Q Chillah, na nimeamua kumsupport, kwa sababu nimeona ana kitu fulani ambacho kipo, lakini nafikiri watu wengi ambao wapo kwenye music muda mrefu, nafikiri kitu chake alichokuwa nacho bado hawajakiona, au lao amekiona lakini bado hawajataka kumfikisha pale anapotakiwa kufika. So nikaona kwa sababu ni ndugu yangu, tunajuana siku nyingi sana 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 sana, na najua mapito mengi ambayo ameyapitia, lakini amefika sehemu akajitambua na akajijua kwamba ni nani na anataka kufanya nini. Sasa hivi kama unavyomuona yuko physically fit kwa ajili ya kazi, na mambo yote ambayo alikuwa watu wanayasikia kuhusu yeye hana tena. Sasa hivi yupo katika kufocus katika kazi na kufanya kazi, na ndio maana amekuwa na mimi, kwa sababu kama still eti angekuwa bado ana mambo yale ambayo watu wanayajua kuhusiana na yeye, basi asingeweza kuwa na mimi. Lakini amekuwa na mimi kwa sababu tumekaa chini tukaelekezana misingi na taratibu za kufanya kazi, na sasa hivi amekubali kwenda na hizo ethics za kazi, na mtamuona Q Chief mkubwa kama ukubwa ambao anatakiwa kuwa nao.
Let's talk.
Kwa kifupi ni kwamba tarehe 6 mwezi wa 3 2021 tutakuwa tuna show kubwa sana Zanzibar, ambao ni Visit to Zanzibar, ambao Q Chief hajawahi kutembea Zanzibar takriban miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo anakuja Zanzibar na itakuwa ni show kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika kisiwa cha Zanzibar, na itakuwa inasindikizwa pamoja na Dulla Makabila.
Sindikizo
Lakini pia kutakuwa na wasanii wengi underground wa Zanzibar, na msanii wa Zanzibar underground ambaye atafanya vizuri atapata nafasi ya kufanya record na Q Chief, na kila kitu tutasimamia sisi. Lengo la msingi ni kuinua vipaji, lakini pia wakati tuko Zanzibar tutajaribu kutoa katika jamii na tutaenda katika shule mbalimbali kwa ajili ya kutoa vitabu, lakini pamoja na tutaangalia changamoto ambazo shule husika zinazo na tutajaribu kuweza kusort out, kwa sababu yeye kama msanii yupo katika jamii, anaelimisha na burudisha, lakini pia chochote anachokipata lazima kirudi katika jamii ili kuweza kuona jamii kwamba ni kitu gani anafanya.
vitabu.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna impact katika jamii yetu, na tunasema press hii tumeifanyia Dar es Salaam, lakini kuna press nyingine tutaifanya Zanzibar. Kwa hiyo pia waandishi wa habari wa Zanzibar mtakapoiona hii tunaomba mjiandae. Tutawaambia ni lini na itakuwa wapi, tutawataarifu. Kwa hiyo tunaomba mjiandae na kuja kuweza kufanya coverage ya kutosha kabisa, kwa sababu kijana wetu anakuja katika staili nyingine kabisa, na ameniahidi kwamba hatoniangusha. Kiukweli sitapenda aniangushe na sitapenda anitie dosari katika kile ambacho ninakifanya. Tumekaa naye tumeongea, na mimi ni mtu mzima naelewa kiumri, Q Chief ni mkubwa kwangu, lakini binadamu alivyoumbwa kila mmoja ana kipaji chake. Kuna yule ambaye anaweza akajiongoza mwenyewe, kuna yule ambaye anaweza akatafuta mtu wa kumuongoza. Kwao ni mkubwa, lakini nimeona kuna mtu anatakiwa awe nyuma yake ili aende katika misingi ambayo iko sahihi. Na mtu ambaye nitakuwa nyuma yake kwa sasa ni mimi, na support yangu iko 100% kama tutaendana na misingi na taratibu ambayo tumeshakubaliana. Kwa hiyo kwa uchache nafikiri niishie hapo, lakini Big the Strong Promotion pia nataka kuitambulisha kwamba itakuwa ni kampuni kubwa tu ambayo itakuwa inafanya promotion ya music, lakini pia itafanya promotion ya boxing ambayo itakuwa ina support kickboxing pamoja na boxing, na tayari kuna mabondia tumeshawasajili kwetu kama Ashraf Suleiman ambaye ni heavyweight champion ambaye kwa Zanzibar na Tanzania bara pia, ambaye pia ni rais wa ngumi kwa upande wa Zanzibar tumemsajili.
Lakini pia kuna kijana mmoja anaitwa Kiroba, pia tuko naye. Lakini pia kuna Dickson Mwakipesile, pia tupo naye. Kwa hiyo kuna mambo makubwa ambayo tunataka kufanya revolution katika tasnia ya burudani ya music, lakini pia tasnia ya ngumi. Kwa leo tu ni hayo machache ambayo tulikuwa tunataka kuyaongelea, lakini zaidi nafikiri tutakuwa tunakutana na tutapeana update zaidi na zaidi. Shukrani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.